Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa. Habari tunayopenda kukufikishia karibu na wewe ni kuhusiana na mwezi OCTOBER. Mwezi OCTOBER kwa kilabu cha Yanga Sports Club, ama unaweza kuita Da Young African, ratiba yake ya michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu 2024-25 katika mwezi huu wa 10 ipo kama ifuatavyo. Ikumbukwe kwamba mpaka hivi sasa Da Young African wana jumla ya alama 9 wakiwa wanashika nafasi ya 4 kunako msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na alama zao 9. Wamecheza michezo mitatu lakini wakiwa na jumla ya magoli 4, kwa maana ya tofauti ya magoli ya kufungwa na kufunga ni magoli 4. Na ikumbukwe mechi ambazo Da Young African amecheza, alianza na Kagera Sugar katika dimba la Kaitaba akiibuka na ushindi wa mabao 2, akafata katika dimba la Sokoine kule mkoani Mbeya akiibuka na ushindi wa bao 1 dhidi ya Ken Gold Football Club, lakini akamaliza katika dimba la Azam akicheza dhidi ya Kinondoni Municipal Council au unaweza kuita KMC akiibuka na ushindi wa bao 1 ambazo amevuna alama 9 katika michezo yake mitatu hiyo aliyocheza. Sasa ratiba ya Da Young African katika mwezi wa 10 ipo kama ifuatavyo. Tarehe 3 ya mwezi wa 10 majira ya saa 12:30 Yanga atakuwa akimenyana vikali na timu ambayo imepanda daraja katika Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Hawa si wengine ni Pamba Sports Club, ndio watakuwa wakimenyana vikali na Yanga atakuwa nyumbani, Pamba ndio watakuwa wageni wake katika mchezo wa tarehe 3 mwezi wa 10 majira ya saa 12:30. Lakini tarehe 19 ya mwezi wa 10 itakuwa ni dabi ya Kariakoo. Hii itakuwa ni Simba dhidi ya Yanga. Yanga akiwa ni mgeni wa Simba katika dimba bila shaka la Benjamin William Mkapa, dimba ambalo lina uwezo wa kuchukua jumla ya mashabiki 60,000 wakiutazama mchezo huo, na mchezo huo utaruka hewani majira ya saa 11 jioni tarehe 19 ya mwezi wa 10. Ni dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga. Simba akiwa mwenyeji, Yanga akiwa ndio mgeni katika mechi hiyo. Ni mechi ya pili ya katika mwezi wa 10 ya Da Young African. Mechi ya tatu itapigwa tarehe 22 ya mwezi wa 10, Yanga dhidi ya JKT Tanzania majira ya saa 1 usiku. Yanga ndio atakuwa mwenyeji katika mchezo huo akiwakaribisha JKT Tanzania katika uwanja ambao utakuwa Yanga ameuchagua, aidha KMC Complex, uwanja ulioko pale Mwenge, ama Azam Complex. Na mechi ya mwisho ya mwezi wa 10 ambao Yanga atakuwa akisaka alama 3 itakuwa ni tarehe 28 ya mwezi wa 10, atakipiga dhidi ya Tabora United. Yanga atakuwa nyumbani na Tabora United watakuwa ndio wageni wao katika mchezo huo. Mechi itapigwa majira ya saa 1 kamili usiku katika kiwanja ambacho Yanga Sports Club watakuwa wamependekeza kucheza, aidha Azam Complex ama KMC Complex, uwanja ulioko pale jijini Dar es Salaam maeneo ya Mwenge. Mechi hizo nne, bwana, kama wewe ni mwananchi kindakindaki, unaiona timu yako ya Da Young African ikiweza kuibuka na alama zote 12 au unaiona ikifanya vipi kuelekea kinyang'anyiro cha Ligi Kuu ama taji la Ligi Kuu Tanzania Bara msimu 2024-25? Shuka hapo eneo la kutoa maoni, toa maoni yako kuhusiana na Da Young African. Je, ataweza kuibuka na alama zote 12 ili kuendelea kufukuzana na ambao wanagombea taji hilo? Shuka hapo eneo la kutoa maoni na toa maoni yako kuhusiana na kikosi chako cha Da Young African katika mwezi huu OCTOBER. Nini kinaweza kikafanya dhidi ya timu ambazo watakutana nazo katika viwanja tofauti tofauti? Lakini mechi kubwa ni kati ya dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga. Unaiona kuna mambo gani yanaweza yakatokea? Shuka hapo eneo la kutoa maoni na toa maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.